Nashukuru leo nimetembelewa na mwandishi wangu wa habari Mr. Alex Watson kutoka Salvation. Binafsi naitwa Suzo Xavier Komba, ni mwenyekiti wa halmashauri ya Mbinga mji hapa. Hasa zaidi ninajikita kwenye mazingira. Kwanza niseme nishukuru sana kwa jinsi wananchi wanavyopokea hilo wazo la mazingira na wanavyofanya kazi kwa kuhamasishana, wote tunafanya kazi kwa kushirikiana. Kwa kweli nawashukuru sana na ninaomba tuunge mkono, kwa sababu swala la mazingira hatuhitaji hata fedha za kigeni lije tufanyie. Ni swala la kuamua tu wananchi wenyewe binafsi, tunashirikiana kwa pamoja, tunafanya usafi, tunaingia kila kona kujua wapi tunatakiwa tufanye nini. Kwa kweli linavutia sana, na ninaomba wananchi wote wa Mbinga, bila usafi tutakuwa bado hatufanyi kazi vizuri. Tushirikiane na tunatarajia kupata wageni wengi, biashara kubwa. Mbinga tunavyojua ni sehemu ambapo watu tunazalisha sana kahawa, tunapata wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, lakini wakifika wakiona mazingira mazuri hawataondoka hata kwenda kulala Songea, watalala hapa hapa, kwa sababu tuna hoteli nzuri zinazokidhi mahitaji ya hawa wageni wa hapa wanaotoka sehemu hizi ambazo zimesaabika zaidi, watalala hapa. Lakini sisi wenyewe binafsi tujikite zaidi kwenye mazingira. Lakini pamoja na hayo, kuna maeneo mengine bado ambayo yanaleta sasa changamoto, kwa sababu watu wamejenga majengo ambayo hayajaisha, ni viwanja vyao, lakini tunawashukuru walioonyesha maendeleo. Lakini kwa namna moja au nyingine tunaomba hata kwa kuwatumia majirani, kama wao wako mbali, waweze kuwatumia, wafanye wafike yale maeneo yawe vizuri, ili kuepusha mambo ambayo yanaweza kuharibu kabisa taratibu za usafi. Lakini vile vile niseme kwamba hawa vijana ambao wanatufuatilia kwenye masuala ya habari wanajitahidi kwa kila radio zinajitahidi sana kutoa hamasa kuhusu mazingira. Kwa mfano kama hii Radio Salvation tunawashukuru, kuna Radio Hekima na radio zingine, kwa kweli tunawashukuru sana. Wameunga mkono kwa 100%. Kuna nafasi ya pekee ya kuwashukuru na tunahitaji unyenyekevu uendelee kupambana nao. Lakini pia kuna maeneo hapa Mbinga mji, kama maeneo makubwa ni kama senta yetu ya biashara pale Ilela, ni vizuri wadau wote wanaozunguka lile eneo, nikimaanisha na ile eneo ambalo tunaita Kariakoo ya Mbinga, sio? Basi tunaomba wadau wote wanaohusika pale wafanye kazi vizuri, watunze mazingira, watu wachukue, wanunue bidhaa katika mazingira mazuri na si katika mazingira ambayo kidogo mengine yanaweza kuleta tofauti tofauti kidogo. Lakini wadau wa Mbinga kwa kweli wameamka kufanya usafi, lakini tusilewe sifa, tufanye, tuendelee kupambana mpaka kieleweke. Mbinga bila uchafu tunaweza. Hakuna swala lolote la kuweza kumung'unya maneno kwamba kwa nini tusifanye usafi. Na mimi binafsi nikiwa mwenyekiti wenu na ni mdau mkubwa wa mazingira kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, na hakikisha Mbinga itakuwa safi, na nitajitahidi kutoa baadhi ya miti ya kivuli na miti mingine ambayo ni kivutio kwa watu mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya kupanda. Tuna kata 8 ndani ya Mbinga mji, na nitakaa na waheshimiwa wenzangu madiwani nikishirikiana na watendaji. Kimaanisha kila kata kuna mtendaji wake. Nitakaa nitawapatia miti bure wapande kwa ajili ya kufanya decoration nzuri katika maeneo yetu. Tunaweza. Vile vile pia ni baada ya kuangalia katika mitaa hapa na pale, lakini tuwashukuru watu wa idara ya maji, tunapata huduma yao ni nzuri, lakini tuwaombe wale wadau wataalamu wale waweze kuziba sehemu ambapo maji yanavuja kwenye yale mabomba, ili walau yasiendelee kufanya leakage, bado inaendelea tena kuleta uharibifu kwenye mazingira. Lakini huduma zao ni muhimu na tunakiri wanajitahidi.